Insta story yako, though mwenyewe unasemaga ukilewa hukumbuki vitu ambavyo umeandika. Ulisema pia kwamba Mtwara kwenye show ambayo Diamond Platnumz ataenda kuperform na wasanii wengine pale, watu wa show up. Then na wewe pia ukaja ukasema, "Oh, nimelewa tena mkuu, then nitaenda kuperform." So tell us, ni that true utaenda kuperform pale as wewe ni mtu wa kusupport muziki wa Bongo Flava na wasanii wetu wa hapa nyumbani?
Nadhani nilielezea hilo mwanzo kwamba kila mtu ana njia yake ya kuwasilisha ujumbe na kwa faida ambayo ameiona. Ndio maana tunatofautiana tunafikiria, tunatofautiana vidole, tunatofautiana rangi, sura pia na vitu vingine kadhalika tofauti. Kwa the point, kama mimi nitahitajika au nikiona kwamba ni kitu ambacho I can do kutokana na nafasi yangu, kwa nini nisifanye? Si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema eti bwana sikiza, sijafanya maamuzi bado, kwa nataka watu wasinunue tiketi au? Nunueni tiketi nitakuja. Si ndio? Si ndio?
Sawa.
Nitakuwepo, nunueni tiketi, si ndio?
Sawa. Harmonize
Harmonize, tumeona
Tupeane nafasi kwenye maswali.
umeachia remix ya Single Again ambayo umeshirikiana na Ruge. Mwanzo tuliona kionjo cha remix ya wewe pamoja na Marioo, Single Again. Kwa nini imetangulia kutoka hii hapa na video na ya Marioo? Kitu gani kinaendelea?
Pale mwanzo ilikuwa hivyo. Ilikuwa ni wasanii tofauti tofauti tu kama mnakumbuka, si ndio?
Yep.
Na kila mtu alikuwa anafanya kama challenge na which is I do appreciate. Sisters wangu, brothers wangu wengi wamefanya hivyo. Lakini Single Again remix, that's the official one.
Okay, Harmonize.
No, hakuna Single Again remix nyingine ambayo inaweza ikatoka labda na Marioo na
Inshallah, inshallah on God. On God.
Okay, Harmonize, labda mimi niulizie hapo hapo kwenye swala la show ya Mtwara. Tuliona Baba Levo majuzi naye pia alikujibu kwenye moja ya press aliyofanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuona promotion ya show imekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond ataijaza na kuja.
Chapa ubunifu mwanangu, pitia hadi kwenye kamera yangu.
Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokeaje?
Sijui kwa kweli, lakini hapa tunazungumza kwa sababu mimi nimezungumza, ndio maana unaniuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamalizana hicho kitu, tumeelezea sana na nishakuconfirmia kwamba okay, nitakuwepo.
Sawa. Sawa.
Nunua tiketi.
Sawa, Harmonize.
Maana unataka useme sipo, sitokuwepo. Niseme sitokuwepo kwa watu wasinunue. Buy a ticket and go and support. When you support, una support industry ya Tanzania. Let's move. Kwa mbali. Yes.
Okay, sawa.
Sawa, Harmonize, kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula anapokula twiga. Labda watu wanajiuliza sasa twiga ni nani huyo?
Okay, Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Na ni pia kushukuru Mungu, ndio maana unapoona wimbo umeanza, naanza kusema thanks God I have seen another day in anticipation. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye haso zako, jiamini, jikubali. So kula nako, huwezi kula anapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu. Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga hivi. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia twiga yule yule wa porini hapa.
Harmonize, do you have
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie ile. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Tukuze muziki wetu wa Tanzania. Ni tafsiri. Sema tushirikiane kukuza muziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
So what?
Na baadaye ilikuwa hivyo.
Sijaangalia,
Baada ya hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, na maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa kukuza muziki ndio muziki wa Tanzania, sio muziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane kukuza muziki wa Tanzania. Kwa haijalishi nyimbo ya nani iliyoimba, ni muziki wa Tanzania. Harmonize ni Mtanzania, Rayvanny ni Mtanzania, sijui Alikiba ni Mtanzania, sijui nani ni Mtanzania, kila mtu ni Mtanzania. So support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa kufanya kitu kizuri zaidi, ndio unakuza muziki. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, au kuza muziki, inakuwa ni kupenda.
Sawa, hii sawa. Muda mwingi sawa sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze.
La mwisho jamani.
Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100, ajihesabu naye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio, umeelewa?
Okay.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, tena namba 1 kweli. Imeisha.
Konde, kwa kumaliza kabisa, Hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakaa on trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy unaweza kuzungumzia hili kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kutengeneza platform. Mimi sioni ubaya. Kila mtu anafanya biashara na kila mtu anatafuta pesa. Kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Of course, na unatafuta sehemu yako nyingine ambayo unahisi kwamba uta trend na trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni Thank you so much.
Shukrani sana kwa hivyo.
Nashukuru sana.
Asante.
Chopa sio mambo mkopo, naona umezamiria.
Hujaenda?
Ah, bado.
We outside. Babas. Man, that was long, long interview, man. Like crazy. So I gotta sign off, baby. What's going on? Ligi kuu inaendelea kwanza. Yeah. Bana za tunafanyaje mwanangu? Sawa. Eta mitonyo. Bwana kaite begi. Chopa anasema na jambo lake hamna lingine. Ni inaitwa KMC, KMC. Zuena! What's popping, Zuena? What we eating? Begi la sport bag. What we eating? What's for the lunch today, Zuena? What's for the lunch? Bring it then, bring it. No juice.
Shirikisho. Ni bingwa shirikisho.
Kama kimya kimya watu wa Instagram wasisikie. Eh? Ambazo ndugu zetu wale Don't number milioni. Thank you, Zuena. Thank you, Zuena. Do appreciate that. Thank you, Zuena.
Thank you.
Mzee wangu. Nimelipata jambo lako. Nimeambiwa jambo lako.
Sasa tutafanyaje? Kuna kitu nilikuwa nafikiria
Tunalifanya.
Hii hapa.
tuone namna gani.
Eh, bwana saa ngapi? Saa 10:30 tuwai mwanangu benki paka hawajafunga, si ndio?
Tunawahi, tuna jambo moja na XXL.
Eh.
Nimeambiwa kupitia tofauti.